Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, tunabudi kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikia neema zake nyingi, moja ikiwa leo siku ya Alhamisi kutembelewa na mashekhe zetu, ndugu yetu, shekhe letu Sheikh Muhammad Mukhtar, ambaye nafikiri wengi wanamjua kwa sababu ya kupitia mtandao, ni ghaniyun an taarif, lakini kwa ufupi wale ambao kwamba wasiomjua au pengine wanamuona katika mtandao lakini hawamjui vizuri, ni mtu ambaye ana harakati kubwa, ni imamu wa Masjid Nur Mombasa Bondeni, na ameanzisha harakati nyingi hapo na anafanya juhudi kubwa sana na sana, inaonekana. Inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie na muhifadhi inshallah. Na vile vile yeye amesoma sehemu nyingi, lakini kwa bahati mzuri tulikutana na yeye Darul Mustafa, ndio ilikuwa kujuana kwetu. Ikiwa yeye ametangulia, sisi tulimpata huko tulipoenda Darul Mustafa, na akawa ni mmoja katika wale tuliostafidi kutoka kwao. Sisi tulipokuwa tunagangana na Zubad na Umda, yeye huko tayari ashamaliza mambo ya minhaj, yuongelea na yuangalia shuruhu za minhaj na vitabu vingine. Kwa ufupi ni mtu ambaye ana bidii kubwa na ametusaidia sana kule, kwa vile yeye alikuwa mbele yetu kutupeleka kwa mashekhe wakubwa, ikiwa ni Said Salim Shatiri na wengineo waliokuwa wakati huo. Wengine sasa wameondoka na wengine wako. Tumeenda na yeye safari nyingi, Shihri, Seun, sehemu nyingi, ikiwa kwa ajili ya da'wa au kwa ajili ya kuwatembelea mashekhe walioko huko. Kwa fupi ni mtu ambaye anafanya harakati nyingi na ni mtu alim, hasa upande wa fiqhi imelala. Kwa hivyo ametutembelea leo, inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie na muhifadhi. Na inshallah taala kwa ufupi tu tutapiga kasida moja kwa ajili ya kumkaribisha inshallah, kisha baadaye tutamwachia majala azungumze pamoja na wale ambao kwamba wamefuatana na yeye. Inshallah wote ni watu wanaofanya harakati, lakini inshallah taala kwa ajili ya wakati tutamsikiza yeye inshallah, baada ya kusikia kasida inshallah. Tunakukaribisha. Taban wewe si mgeni, lakini inshallah imekuwa ada sasa, mtu akija mahali lazima akaribishwe. Kwa hivyo tunakukaribisha inshallah. Mbali na kwamba yeye si mgeni ndani ya huu mji wa Watamu, pia ana uhusiano wa karibu sana na mzee Habib, mzee wetu ambaye amefanya kazi kubwa kuijenga markazi kama hii. Kwa hivyo yeye sio mgeni kwa kila upande. Kwa hivyo inshallah hivyo tunakukaribisha ndani ya Markaz al-Haddad al-Islami. Hapa tuna qismu mbili, kuna qismu tahfidh. Hawa wadogo wote unaoona wako upande wa tahfidh. Tuna takriban watoto 40 na 45, 42 tahfidh, naam. Na kuna taalim pia ambayo kwamba wako watoto 60 na ukichanganya takriban 110 au 100 wanakuja hapo inshallah taala. Wanataka kusikia kutoka kwako inshallah, wapatie nasaha inshallah taala, na sote pia, japo walimu wengi hawako kwa ajili ya leo ni siku ya ijaza. Kwa hivyo inshallah taala utajisikia huko nyumbani inshallah. Falitafadhal mashkuran majura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Mattasalat aluyun bin nadar wa hajja hajjan wa atamar wa labba wa halaqa wa nahar wa tafa bil bayt al-atiq wa qabbala al-hajar. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kufika katika Markaz al-Haddad al-Islami, na tuwashukuru nyinyi hasa wanafunzi kutupatia fursa katika wakati wenu wa fusha wa ijaza, siku ya mapumziko, kwa mtaomba radhi kuwa tumekuja katika wakati wa mapumziko yenu. Inshallah mtuombe Mungu mara nyingine tusije katika wakati kama huu wa mapumziko. Tukija tuje katika wakati ambao kwamba ni wa nidhamu ya wanafunzi inavyoendelea inshallah, ili tusiharibu mapumziko. Wengine pengine kwa wanaenda bichi kucheza boli ama au hakuna, hapa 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 hapa.
Hapa hapa
Naam, Sheikh Hassan kama alivyotangulia kueleza kwa tulikuwa pamoja Dar Mustafa inda Said al-Habib Umar hafidhahullah ta'ala. Yale mengine ya acheni kando, ya muhimu ni kuwa tulikuwa pamoja na hakuna kulikuwa kusomeshana wala kulikuwa ni mudhakara, ni kukumbushana na kusaidiana, yeye akitusaidia, na hivyo ndivyo wanavyokuwa wanafunzi kokote pale walipo. Na alhamdulillah katika mudhakara tuliokuwa nao, katika baadhi ya mudhakara mpaka leo nakumbuka, kando na masala ya yani wakati wa halaka tukimaliza tukifanya muraja ama jioni, hata wakati tulikuwa tukikaa kunywa chai pengine baada al-isha ama baada al-ghada, baadhi ya ayam, na chai ilikuwa chai nzuri sana, chai ya rangi ilikuwa. Katika mazungumzo daiman kwa mimi, yeye, Ustadh Abdullah Bakero, Ustadh Salim kwa Mombasa, Nizar, Ustadh Mahmud aliyokuwa Chailuma na wengi wengine katika ndugu zetu waliokuwa nao, Hassan Hamid, Ali Salim aliyoko Malindi na wengine, ambao kwamba mazungumzo yetu mingi yalikuwa katika Ustadh Muhammad Khattab.
Ali Salim.
Tulikuwa tukirudi Kenya tutafanya nini? Tulikuwa tukiangalia zile ahwali za da'wa zilizokuwa kwetu, changamoto zake, tukiqarin na kule, na tukiangalia sisi tuweza kuenda kufanya idhafa gani katika kile ambacho tayari kiko. Na alhamdulillah, kwa kuwa hatusemi pengine tulikuwa na nia safi, lakini kwa kuwa yale maneno yamepatikana katika maeneo masafi, hatuna shaka yale yule mudhakara na ile niqash ilikuwa ikipatikana katika ndani ya Dar Mustafa, kwa bila shaka ni buqa tahira, ni sehemu ambayo kwamba imeasisiwa ala taqwa ndani, kando kuwa ni Tarim yenyewe na kando kuwa baada ya kuwa ni Tarim ni Darul Mustafa. Mazungumzo yale Allah hakuyaacha patupu. Alhamdulillah, wote tulikuwa pamoja, kila mmoja leo katika thaghra fi thaghrat, kila mmoja katika sehemu katika da'wa afanya kazi, wote bishakla am. Na hiyo yaonyesha kuwa barakatul makan, kwa umezungumza maneno sehemu fulani, mtakuja kufanya nini? Mungu kila mmoja akamfungulia upande wake. Kwa hivyo tuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja Mungu ambarikie. Ustadh Abdullah Bakero alipo, Ustadh Mahmud, Ustadh Hassan, Ustadh Ali Salim na wengine, kila mmoja Mungu subhanahu wa ta'ala ambajalie tawfiki na baraka katika anachokifanya. Tuko katika markazi Imam Al-Haddad Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad rahimahullah ta'ala.
Naam,
Na kwa bahati nzuri tuko katika mwezi aliofariki, mambo kwamba ndo hauli yake yafanywa, na hapa nadhani yafanywa hauli, sio
japo ni Rajab huko.
yafanywa Rajab Habahun Shurta Al-Haddad. Asli ya markaz hii, Mungu ampe shifa mzee wetu mzee Habib bin Abubakar Al-Hatim hafidhahu Allah ta'ala wa shafahu Allah. Kuasis markazi hii ni kwa sababu ya alaka iliyokuwa nyuma babu yake Habibu Watamu, ambaye ni babu yetu pia Sheikh Nur Chande, sifanya hauli yake hapa Safar,
Naam, naam,
mwisho wa Safar. Sheikh Nur Chande amesoma kwa Maulana Al-Haddad miaka 300 na zaidi nyuma, katika wanafunzi waliokwenda zamani kabisa Tarim kusoma.
Kwa hivyo alaka ilianza pale, ikaja pengine ikasahulika, ikaenda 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 mpaka leo. Ukienda Tarim, ukizungumza Barawa, ukizungumza Maulana Al-Haddad ambao kuna mwanafunzi wake akiitwa Sheikh Muhammad Shadi ambao kama Mahmud Muhammad Al-Hadi maarufu Sheikh Nur Chande. Mungu akaleta silsila ile, akaja Sharif Haddad Kenya, Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad ambaye Maulana Al-Haddad ni babu yake. Ikaja alaka ikashikana na kina Habib Watamu na mjomba wetu Sheikh Ahmad bin Muhammad Al-Hadi alikuwa hapo Watamu pia, na babu yetu Sheikh Muhammad Al-Hadi, Sheikh Nurain Imam, na wote. Ikaja alaka ikawa na tajdid, kwa sababu ilikuwa ina asli mahali imeanzia. Kwa hivyo tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha katika sanad zao na silsila zao, Mungu atupatie rahmati zao na nafahati zao na baraka zao. Maulana Abdullah bin Ali al-Haddad ambaye kwamba tumesomewa kasida yake hapa ni rukn katika arkan za tariqa al-Ba'alawi. Asema hii kasida iliyosomwa imetungwa na al-Imam al-Habshi bilfath wal-irshad wal-imdad thabatat qawaid shaykhina al-Haddad mustajmi'u as-sirr alladhi tasafat bihim aslafuhu wa khalifatul ajdadi, yani kwa yeye siri zote zimekusanyika kwake, amekusanya siri za wazee wake, aslaf zake, na yeye ndo khalifa wa wao. Akasema fahuwa almuballighu anhum asraruhum wa ulumuhum fil ahli wal auladi, yeye ndo mwenye, yani Maulana al-Haddad ndo lisan as-salaf. Ukitaka kujua salaf alikuwa vipi, Abdullah Idarus, Sheikh Abubakar bin Salim, Abdullah Abdurrahman Sagaf, Maula Dawila, wote hawa mpaka Faqih Muqaddam mpaka Imam al-Muhajir, wote lisani yao ni Maulana Abdullah bin Alwi al-Haddad. Manake yeye ndo walikuwa mwingi wa kuandika na mwingi wa kutunga. Wale wengine walisomesha, lakini yeye ndo alifanya khulasa, akaja akakusanya sira ya salafu wake na manhaji ya al-Ba'alawi akaifanya kwa njia nyepesi. Akasema fajami'u man salaka at-tariqata ba'dahu mustasbihuna bi nurihi al-waggadi, waliokuja baada yake wote wakashika tariqa, hata Imam al-Habshi kuanzia mwanafunzi wake al-Habib Ahmad bin Zain al-Habshi mwenye Risalatul Jamia, na wengine waliofuata kina Habib Hamid bin Umar Ba'alawi, na wote Habib Umar bin Sumait mwenye Saltuka ya Maulaya Tafrija Kurbati, wote Umar bin Zain bin Sumait, wote ni wamepita katika nuru na njia ya Maulana al-Haddad. Fajami'u man salaka at-tariqata ba'dahu mustasbihuna bi nurihi al-waqad. Akasema Al-Habshi, asema fahuwa imamun lilmuhtadina wa ka'batun lilqasidina wa mafkharun lilwadi. Fakhri ya wadi Hadramaut yote Maulana al-Haddad. Leo nenda mashriq, nenda maghrib ulimwenguni, Maulana al-Haddad hajulikana. Pengine kuna mahali Faqih Muqaddam hajulikani, pengine kuna mahali Sheikh Abubakar bin Salim hajulikani, lakini hakuna mahali utaenda Maulana al-Haddad hajulikani. Kama hajulikani yeye, kazi zake hajulikana. Hakuna mahali utapata Ratibul Haddad, hakuna. Hakuna mahali utapata Wirdul Latif, hakuna. Imeenea mashriq na maghrib. Na yake aliyofanya yote haya ratib na yote amepata kwa Faqih Muqaddam, amepata kwa Sheikh bin Salim, ndio mashrabi yake. Akasema qarrat bihi ainu nabiyyi Muhammadin sallam, qarrat bihi ainu nabiyyi Muhammadin fahuwa lahu min ahsanil auladi. Yani yeye Maulana al-Haddad, Mtume sallam ameridhika naye, amepumbaa naye, amefurahika naye. Yani kazi alizofanya yeye, qarrat bihi ainun nabiyyi Muhammad. Sisi leo tukizaa tuomba watoto wetu ajalieni qurrat ain Sayyidina Muhammad sallam.
Amin, amin ya Rabb.
Ha? Sasa kwenye Qur'an Allah sema nini?
Hab lana min azwaj qurrata a'yun
Qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina.
imaman.
Sasa huyu qurrata a'yun kwa sisi, lakini Sayyidina Maulana al-Haddad qarrat bihi ainun nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ainu nabii yuko katika aini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akasema fa innaka bi'ayunina, Na la yalla binadra min al-aini arrahima qarrat bihi ainu an-nabiy Muhammadin fahuwa lahu min ahsanil auladi. Katika kizazi chake Mtume Muhammad sallam, katika watoto walosulihi zaidi na waliokuwa wema zaidi na walioeneza da'wa zaidi ni Saidina Maulana Imam al-Haddad. Na sababu ya kupata daraja zote hizi, kweli alikuwa na ilmu, alikuwa na ibada, lakini ilomfanya yote ni da'wa. Ndio kaitwa Qutbul Irshad wa Ghawthul Ibad wal Bilad. Qutbul Irshad maana yake qutbud da'wa, qutbud da'wa wal irshad. Ameshughulika na da'wa biqalamihi wa qadamihi, si kwa kalamu yake, si kwa miguu yake, kwa kutembea. Na mwajua sira yake alikuwa kuona haoni kwa macho ya dhahir, lakini Mungu akampatia basira. Ametunga vitabu hivi, mimi na yeye tunaona tujaandika hata kitabu kimoja, vitabu kadha na kadha. Amesomesha, misikiti mingapi amejenga Maulana al-Haddad. Moja katika misikiti yake maarufu Tarim, Masjidul Fath, ambapo kwamba afanya maulidi makubwa yake Masjidul Fath, msikiti mkubwa. Na katika kitabu chake kalamu yake Tathbitul Fuad, utaona misikiti yake aliyojenga misikiti kadha na kadha na kadha. Na mwanafunzi wake Ahmad Zain akajenga misikiti mpaka aitwa Abul Masajid. Mwenye risala Jamia kunia yake aitwa Abul Masajid. Ana watoto, ana Jaafar, ana kadha na kadha, ana Salma, lakini aitwa Abul Masajid kwa sababu alivyokuwa na inaya kujenga misikiti. Kwa hivyo Maulana al-Haddad kwa ikhlasi yake yeye Mungu ampatia tawfiki, akampa na alaka kubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wali min jaddi, asema wali min jaddi sirrun wa wajhun wa irthun wa li min jaddi Rasul sallam, asema wajhun wa sirrun wa itharun, asema mimi kwa babu yangu nina uso, nina irthun, nimepokea, nimerithi, nina ithar, Mtume anitanguliza mimi kuliko wengine, yani ninachokitaka Mtume sallam anipitishia. Na ndio utaona katika ikhlasi yake na alaka yake ya Mtume leo mpaka leo, ukienda Madina katika Al-Hujra an-Nabawiyya Sharifa ndani kuna kasida yake imeandikwa, nasemaje? Nabiyun khulquhu al-azim alladhi, kasida ya Imam al-Haddad imeandikwa ndani ya Hujra Sharifa katika baiti yake moja, nabiyun khulquhu al-azim alladhi 'azzama ar-rahmanu fi sayyid al-kutubi. Hiyo baiti imeandikwa katika Hujra Nabawiyya Sharifa, na kasida yote iko, lakini hiyo ikatiwa yani maandishi meusi zaidi, yani bold, yani ikawa yaonekana zaidi, lakini kasida kamil ndani ya hujra pale nje huioni, ukiingia ndani ya hujra mpaka leo iko. Alikuwa na WhatsApp, alikuwa na magazeti yaandika, ama alikuwa na TikTok, ama alikuwa na makamera, hakuna chochote. Si lazima uwe mufti wala uwe alim. Wewe umesoma kana wa akhawatuha, sawa, umesoma sunanul wudu, umesoma, wewe ni alim katika ule mlango. Umesoma sunanus sala, umesoma witri, umesoma dhuha, wewe ni alim katika ule mlango. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadil wathan. Akasema fa'mal walau bil ushri kazakati takhruj bi nuri ilmi min dhulumati. Fa'mal, fanya hata kama ni 2.5%, walau bil ushri, zaka utolewa ngapi? Rubu al ushri. Fanya hata kama ni hiyo. Takhruj bi nuri ilmi. Wewe umesoma sunna za swala 100, fanyia sunna 10 hata 5, lakini wewe umesoma sunna 100 hata moja ufanyi kazi, itakuwa hakuna faida ya ilmu. Asema al-ilmu yahtifu bil amal, ilmu siku zote yaita yanadi, amali iko wapi, iko mahali. Fa in ajabahu, amali ikiitikia kuja, elimu itabakia, wa illa irtahal, wa illa elimu itakwenda zake, itagura. Ikiwa ilmu, ikiwa amal haifuati ilmu, ile ilmu haibaki. Katika asbab ya kuhifadhi masala ni al-amal bil masala. Lakini ikiwa wewe wasoma ilmu, ilmu ile haina amal, itakuwa ilmu ile haina baraka. Mtume akasema sallam, man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Ukitaka kufunguliwa zaidi, kile kichache unachosoma kifanyie kazi. Mungu atakufungulia ilma ma lam ya'lam. Ilmu ambayo kuna ilmu wahbi na kuna ilmu kasbi. Kasbi ndo asas, Na wahbi iko, lakini wahbi haiji mpaka kwanza ufanye nini? Fanya kasbi, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Wewe fanya bidii yako, kisha umtawakkal na Mungu subhanahu wa ta'ala. Lazima wewe ufanye sababu. Soma kwenye Qur'ani, Allah amwambia Nana Maryam alayha salam, wahuzzi ilayki bijid'in nakhlat tusaqit alayki rutaban. Sayyidatina Maryam iko katika makhab, faajaaha almakhab. Mwanamke kwanza, sote mwanamke aweza kutingisha mti akaangusha tende? Hata mwanamume hawezi. Sasa mwanamke tena ana mimba, tena si mimba tu, katika machungu ya uzazi. Allah asikia njaa, akuletea chakula, akaambiwa tikisa mti, akitikisa tele zitaanguka, zitaanguka. Lakini kwa kuwa afanye kitu kidogo kwanza, kisha ndo Mungu atakupatia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum. Kwa hiyo fanya bidii katika amal, elimu yako itapata baraka. Na hivi ndo tofauti ya tariqa al-Ba'alawi na tariqa zingine. Tariqa al-Ba'alawi yahimiza zaidi al-amal bil-ilm, al-amal, amal, amal, amal. Na amal ndio naambiwa ndio hiyo suluk. Umesoma kadha, ufanye kazi ulichokisoma. Kwa hivyo tufanye bidii katika kufanya kazi, chochote unachokisoma fanya bidii ufanye kazi. Na katika kusoma kuna wasoma yenye kufanywa na wasoma yenye kuachwa, na yale ya kuachwa pia fanya bidii uyawache. Al-Imam Abdullah bin Tahir bin Hussein asema tangu abaligh hakumbuki kuwa amefanya makruhu, tangu abaligh hakumbuki kuwa amefanya makruhu. Ma hamamtu bimakruhin qat. Sisi tumefanya haramu ngapi? Yasema ma hamamtu, wacha kufanya makruhu, hata kutaka kufanya. Na si kule, hata hapa sisi tuwasikia mwenye Badawi rahimahullah taala, wakati wa ugonjwa wake taabani, amekuja mtu amtawadhisha. Katika kumtawadhisha akaanza kumtawadhisha mkono wa kushoto kabla, akamwambia mimi umri wangu sikufanya makruhu, wataka kunifanyisha makruhu leo. Na yeye mgonjwa taabani, ana udhuru. Lakini Al-Imam Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, Sheikh wake Habib Umar bin Hafidh, alikuwa mgonjwa taabani, ana udhuru wa kuswali nyumbani, lakini amesoma amal bil ilmi, akawa amkodisha mtu amlipe mshahara ili akae naye nyumbani aswalishe jamaa naye. Sisi tufahamu vizuri, ni mgonjwa, ni mtu mzima, ana udhuru, lakini ili fadhila ya jamaa atafuta mtu amlipa mshahara ili abaki naye afanye nini? Aswali naye jamaa. Sisi ukipata udhuru kidogo tu basi bana, mimi nasinzia leo alasiri leo hivi. Sasa hiyo ni watu wa nje, tulabul ilmi. Sisi ndo tunafaa tukue zaidi, kwa sababu wewe ndio kioo cha jamii, watu kuangalia wewe. Wasema bilmilhi nuslihu ma yukhsha taghayyuruhu. Watu ukiwa samaki ikiwa ambaye akioza sio mpaka chumvi, yani kitu kitakuharibika wakihifadhi na chumvi. Sasa ikiwa ile chumvi yenyewe, fa kaifa bilmilhi in halat bihi alghiyar, ikiwa ile chumvi yenyewe imeharibika, yani ile dawa ambayo kwamba wahifadhia vitu imeharibika, tutahifadhia tena? Hakuna tena. Kwa hivyo sisi bisalahi tulab alilm yasluhu almujtama. Siku zote usijiangalie kwa mimi nikiharibika naharibika mimi tu. Wewe ukiharibika mwanafunzi umeharibu umma, umeharibu. Kwa sababu Mungu amekuwa katika nafasi ambayo kwamba waweza kufanya mambo mingi. Amekuwa katika nafasi ambayo kwamba ni manafasi ya manabii wake. Hakuna tena manabii. Sisi balighu anni walau aya. Kwa hivyo tufanye bidii katika talab, na bidii katika bidii ni wewe kuwa na wijha maksad yako kwa mimi nakuja hapa kusoma, mengine yote kando. Tuambiwa Maulana Muhammad bin Abdullah al-Haddar, si mtu wa zamani, miaka 20 pengine tangu kufa kwake. Asema alipokuwa ameenda kusoma Ribat Tarim, amekaa miaka 4, amehifadhi Zubad kwa siku 50. Unajua Zubad eh?
Naam.
Simehifadhishwa hapa lazima. Kwa siku ngapi? Asema ilipokuwa bidii yake kwenye kuhifadhi, akipaka mara nyingine akisinzia, kule kuna majabia, moja majabia Majabia yale ya maji, hakuna mifereji ilikuwa wakati huo, birika yale ya maji. Akisimama katika kikuta, akikaa ambao huku ni maji, huku ni kuanguka chini, asinzia taabani, ashika kitabu cha Zubad ahifadhi ili na bila shaka utasinzia tena, usingizi utaenda zake, usingizi utarudi, huku ni maji baridi na huku ni kuanguka chini, utasinzia tena? Huwezi kusinzia. Akahifadhi hivyo kwa siku beti 50, kwa siku kadha, mpaka akahifadhi Zubad kwa siku 50. Sisi leo pengine tuna miaka kadhaa hapa mpaka leo hajamaliza Zubad bado. Si nyinyi, si sote, eh? Kwa sababu gani? Himam ziko chini. Alivyokuwa na wijha katika kutafuta elimu, akiletewa barua ya kwao ni beidha. Barua ya kwanza, ya pili, ya kwanza sema fulani harusi yake siku kadhaa. Nyingine barua nyingine fulani amezaa, barua nyingine fulani amekufa, barua nyingine fulani mgonjwa, mwombe Mungu, barua nyingine barua akaombea Mungu yule aliooa ambariki harusi yake, alozaliwa Mungu amjalie mwana wa kheri, alokufa Mungu amrahamu, alokuwa na maradhi Mungu.
Wapatie.
Akasema ingekuwa nafungua barua kila siku singesoma mimi, singemaliza kusoma. Leo harusi naenda harusi, leo mazishi naenda mazishi, leo mgonjwa naenda kwa mgonjwa, leo hivi naenda arudi, muda utaisha hivyo. Kwa ukiamua mimi nimeamua kusoma Markaz al-Haddad ama Daru Tauhid ama Al-Ghanna ama madrasa fulani, yani wewe tafarragh lililmi. Si kila harusi utaka kwenda wewe, kila mazishi utaka kwenda wewe. Zamani ni barua, sasa ni simu, kila kitu, kila siku, kila kitu. Hiyo barua zamani, barua yenyewe mpaka ifike pengine achukua miezi ama mwezi. Sasa ni simu, kila kitu pale pale. Fulani amekufa, mazishi kesho saa 10, kadha kadha. Zimekuwa mawani alilmi zimekuwa nyingi na qawati alilmi zimekuwa nyingi, yani distraction, kizuizi na vishawishi. Qawati' vizuizi na vishawishi, mawani, yani huyo mara huku mara huku. Katika mawani zingine ni wewe kuona mimi mkubwa siwezi tena kwa halaka hii, ukajiona wewe uko juu kushinda kile kitabu, ama ukaona yule mwalimu uliopangiwa na ustadhi ya kusikiza kusomesha, ukaona yule hafai, nikakuona ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu, kajipatia afadhali ya ustadhi, anipatia huyu mtu mwenyewe, huyu amekuja juzi, huyu mwenyewe hivi, mwenyewe hivi. Kwa hivyo tufanye bidii inshallah taala. Najua wakati wa asri umefika inshallah. Bila shaka itakuwa si mwisho. Tumekuja hapa, nakumbuka nikija hapa wakati Ustadh Salim Faiz akisomesha hapa miaka ya nyuma, na Ustadh Hassan pia alikuwa yuko wakati huo, na sasa Ustadh Hassan ndo mudir. Inshallah Mungu ampe umri, ampe siha na afya, ampe tawfiq. Na mzee wetu Habib, muombe Mungu sana. Hamu ya kila ukienda kumtembelea Mombasa, yeye afikiria Watamu, Watamu, Watamu na da'wa, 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 ndio hamu yake. Mazungumzo yake moja mbili, Watamu. Akisikia Watamu yalia, akisikia Sharif Haddad yalia, akisikia da'wa, yani hamu yake yote nini? Ni mambo ya kheri. Kwa hivyo tumuombe Mungu, Mungu ampe shifa, amuinue salama inshallah taala, aweze kuendeleza yale ambayo akiyafanya, na maustadhi wetu wote ambao wako hapa, Mungu awabarikie inshallah. Mungu awafungulie futuhul arifin, awajalie katika tulab kwamba watakuwa ni nurun fi mashriqi wal maghrib inshallah taala, na yote kwa kutengeza nia zenu, kuwa na adab na walimu wenu, na kufanyia kazi yale mnayosoma, na kumwadhaba ala adhkar na aurad na suluk, ndio muhimu zaidi. Athari ya ilmu itaonekana nuru ya elimu yako. Lakini ikiwa wewe wataka elimu peke yake bila amal na bila suluk na bila ibada, elimu yako itakuwa haina maana. Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan, jalia elimu iwe chumvi, unga uwe adabu. Lakini ukifanya elimu ndo unga, adabu ikawa ni chumvi, utapotea na utapoteza. Si utapotea tu, utapotea na dhallu fa adallu, tunasema wao wampotea wakapoteza na watu. Duatun ala abwabi jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala najina minhum inshallah. Bila shaka mimi nimekuja hapa pamoja na ndugu zangu, Mungu ajaze khair na wao pia. Na kuja hapa sio kwa pengine kuna ilmu zaidi, ni ile Min bab fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na katika tazawur ukhuwa fillah, na kutembeleana kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi insha Taala bila shaka mkija Mombasa tutaonana, na pengine kwa uchache wa fahamu zangu na akili yangu madhambi yangu mingi, kama sijafahamu nikumbushe na mimi nikumbuke tumeonana Daru Tauhid ama tumeonana Markaz al-Haddad. Manake binadamu wa khuliqa al-insanu dhaifa, naweza kuwa nimekuona hapa lakini fika kule ustadh kama nisahau, usikasirike. Sema ustadh madharau, sema madharau, madamu dhaifu, niombe Mungu. Sema ustadh, takuombea Mungu inshallah, Mungu afanye usisahau tena. Sawa, shukran.
Shukran. Inshallah Uthman. Shukran inshallah kwa niaba ya wageni wetu inshallah taala.
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kwa majina nimesikia naitwa Uthman Sharif Ali. Mimi ni mwanafunzi wa Ustadh Muhammad Mukhtar, na mengi aliyosema tayari ustadh yatosha, lakini imtithalu al-amr khairu min suluki al-adab. Kwa amri ya Ustadh Muhammad Mukhtar kutekeleza ile amri yake, nimesema na mimi niwasalimie, si kuambia kitu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika hii ni bahati kubwa sisi tumepata sisi kuja kuwatembelea nyinyi kutoka Mombasa kuja paka hapa. Hizi neema hatuzioni Mombasa, kwenda kusalimia wanafunzi. Hata saa hii tumekuja hapa ni kwa hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ili tuje tuwasalimie nyinyi. Zote ni kwa sababu ya fadhila ambayo mko na nyinyi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa fadhila zenu sisi ndio tumepata hizo fadhila kuwatembelea. Na elimu, Ustadh Muhammad akisema ilmu ni adabu na suluk na elimu. Tasawuf, ukiambiwa tasawuf ni nini, ambayo sisi tujinasibisha na tasawuf na nini, ukiambiwa ma huwa tasawuf, tasawuf ni nini? Ni ilm wa suluk wa adab. Kwanza kujua, ukijua utendee kazi ambacho unakijua. Ukishatendea kazi unachokijua, itafuatia ni adabu, ambayo adabu watakikana hata kabla kujua, kabla kuitafuta ile elimu, ni uwe na adabu na elimu mwanzo. Na adab ndio kila kitu. Naambiwa almahabba, kupenda, almahabbatu ma'a aladab sayrun ila Allah bila taab. Yani ukipenda wewe, ukiwa umpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wapenda mawali wake, ni lazima uwe na adabu. Ni lazima zifuatane hizi mbili. Huwezi kuwa na mahaba ukakosa adabu, ama huwezi ukakuwa na adabu ukakosa mahaba. Haziendani kabisa. Ukisema nampenda mtu na sina adabu, itakuwa humpendi kihakika. Na ikiwa huna adabu humpendi kabisa, yajulikana. Ambao utaona kuna watu, hatutaji majina, ambao wako kwenye mitandao ama kila mahali, ambao wanajinasibisha kwa ilmu lakini wamekosa adabu. Ndio utaona ustadh amesema dhallu fa adallu, wamepotea na wakaangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie katika hao. Na ilmu, katika kisa moja fupi, kuna mtu ama mwanafunzi ama ni shekhe atakayekuwa alitaka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu sana. Soma kumsalia Mtume, kuleta adhkar na nini. Moja katika masiku alibahatika kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoto. Katika kuongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwambia, ya Rasulullah, nimechoka kukutafuta. Yani nimefanya kila mbinu, nataka kuona kila siku. Akimchukua akimwambia, wataka kuniona kila siku, wataka kujua ni mahali nipo mimi. Akamshika mkono akampeleka kwenye halaka ya ilmu. Sema hapa ndo utaniona mimi, utanipata mimi. Mahali ambapo muko hapa ilmu, msione ni kitu kidogo sana. Kwa hakika fadhila yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua ila ni yeye peke yake.
Na hiyo salamu inshallah yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.